Sema
Apologize kama kuna ball.
Mimi naona Joshua ni cheat na hakuna kitu ingine itaendelea, hii kitu it is over.
hakuna venye naweza apologize kitu haiko. Nimekwambia sasa tu.
Sasa bado nakatana.
Kitu haiko babe.
Si utulie kwanza.
Ngojeni kidogo tu. When you see comrades, you see great things. We are back like we never left. You can buy yourself airtime directly through Lipa na M-Pesa. All you have to do, guys, fika hapo kwa Lipa na M-Pesa. Paybill number andika 544604. Alafu kwa account number andika namba yako, namba ya crush ama namba tu ya msupa. And the best part of it, guys, that it cut across all network. Talk of Safaricom, Telkom, Airtel. Na usisahau hata kama una kakiru unaweza fanya nini? Fuliza hapo chini. Naje mzito? Oya, dakika moja tu tafadhali. One minute. Oh. Nataka kukuuliza tu kitu, sina noma. Si, acha na kuna kitu tunajaribu kuadvertise tu, tafadhalini tu mkituruhusu, acha nikuonyeshe, sisi ni content creators.
Yeah.
Kama wewe ni fan of YouTube unaweza kumeona sura mia mjaiona. Mnatoka area kweli? Mnatoka around?
Yeah.
Na mjaona hii sura? Unajua Khaligraph?
Yeah, namjua.
Otile Brown?
Namjua.
Kwani mtu hamnijui jameni?
Wewe ndio unaitwa nani?
Fan of YouTube mnakwanga fan?
Kiasi kiasi tu.
Si sana. Nasikia COMRADES FLAVOUR part. Eh, yenyewe haimjui. Hata hamjasikia hata kitu inaenda na hiyo. Uko na data hapo?
Yeah, niko na
Hebu ingia online kuonyesha. Jui COMRADES FLAVOUR, the only flavor in the city.
Jisikia labda tuambie.
YouTube.
Eh, YouTube.
Hamko TikTok.
Talk juu juu tu, but YouTube ndio important sana.
IG.
Tuko zote lakini sasa hapa kwa YouTube ndio tunapenda. Ndio mtu akisubscribe ndo nzuri.
Mbu yake imeload.
Acha na venye
Unajitaja?
COMRADES FLAVOUR. Yeah.
yako imeload.
Ni network nadhani inakwanga poa hapa.
Kuna venye
Unaona tunatry tu hapa.
sita nimeiona.
Unaona? Tuko vibaya. Una 451K subscribers.
Yeah.
Na huko videos ziko mingi sana. Huwa tunafanya family content sana sana. Vitu za family, mafamilia sana. Ndio maana unaona watu wawili wawili, ndio maana nimewasimamisha hata nyinyi. So mkipata time mna go through. Na sasa mngekuwa kama mnaweza turuhusu, kuna swali tulikuwa tunauliza watu. Maybe mnaweza kuwa na opinion. Iko ni your wife.
Yeah.
Wife ni wife. Wewe ndio unakatiana aja hii.
Yeah.
Wife, ni pamoja.
Yeah.
Tumeona.
Kwa maana hey, mjiamini. Congrats. Eh,
Ni couples.
mko na mtoto?
Si.
Bado.
Yeah.
Na bado mnapiga tizi kidogo.
Bado tunapiga tizi.
Okay.
Ngoja.
Ni tough ama ni kitu tough?
Tuna plans. Plans zipo.
Ni marriage inakaaje honestly? Ndio hata interview nilikuwa nauliza watu.
Ah, marriage si tough sana.
Kuja niambie na hapa, acha tu tusimame na hapa. Tafadhali dakika few tu. Sina ubaya sana. Ni ile hiyo ni barabara. Sasa mkubwa sasa unastrolisha mama unampeleka wapi ama ni matembezi?
Ah, kuna place tulikuwa tunaenda but hatuna haraka sana.
Oh,
Yeah.
Tuko tu tunapiga malaps.
na mkubwa nakaa mpole. Mami anakuchokozanga kweli? Ama nisimuone mpole tu hivi? Is that good man?
Kwa tu pole. Yes.
What do you love about him?
Hey. Like mi naonanga tu kuna venye anakuanga very responsible.
Mhm.
Like unaona hatujakaa sana kwa marriage.
Umekaa how long sasa?
Sahii ni one year.
Oh, ndio one year. Okay.
But for the time nimekuwa na yeye, Naweza sema ni mtu mwenye tu responsible, kila kitu tu ana provide. Then anakuanga msupportive. Kama una feel uko down, manzi atakushikilia. Saa zingine unasikia tu emotions, unaona?
Wow.
Anakuanga always there.
Cool.
So unaweza sema is the best. I never made a mistake.
Ulipendwa bana. Nikuulize.
Yeah.
Why her and not any other ladies?
Yeah. Naweza sema ni mtu ako calm, alafu pia hardworking, anajua kazi zote za nyumba. Yeah. Mtu God fearing bado. Kanisa tunaenda.
One quote.
Vote for the marriage. Mi naweza sema marriage is not a bed of roses, but it can be if you want it to be.
And hiyo ndo ni thorn, bed of thorns ama mshaiko sana
Mara mingi.
hadi ukaenda nyumbani.
Si nimekuambia like is very understanding. So hata tukikosana nakuja tunasolve kama bibi na bwana.
Mko, do you feel saa zingine ati ulirush marriage?
Aizi. Like ako tu perfect. Naona yeah, she's perfect. Na nili make the right decision kuingia kwa marriage.
Siku moja mtu akikulimia bibi utafanya nini? Wanaume wengi wanaogopa hii swali sana.
Eh, mtu akinilimia bibi tunaachana tu, like alikuwa na reasons zake za kuenda nje. So hapo hivyo ni kuachana tu.
Bwana akilimana utafanya nini?
On my point, sioni kama hiyo siku itawahi fika.
Tu asio vitu hizi vitu hata kina David wale wise men wa Bible iliwafikia.
Aha.
Sembuse wako ikimfikia
Aha. Inaisha tu, hiyo kitu inaisha.
huwezi forgive.
Hapana, I don't forgive a cheating man.
People, most ladies husema I don't forgive a cheating man, ndio cheat sana. Share, angalia simu yake.
Yeah, mi huangalia but mostly tu ni maybe TikTok, maybe niende TikTok.
Tuangalie mami if you are genuine.
Ni sawa.
Umejiamini?
Najiamini.
Wewe ni bebe hii basi. Hii ndio mic yangu. So ukibeba lazima apige
Oh, FSGB.
hivyo.
Ni sawa.
Ndio nikupate na mikono miwili.
Eh.
Nisaidie ndugu yangu. Tuone kama hii marriage ulikimbia ama hii kwanza una key code yenye sitaki ukrani. Hii ndiyo yangu ya kazi. Then una launch, then una ngoja. Do you have any confession?
About.
Is there anyone using this phone apart from you? Juu hizo ndio uongo za wasichana ukiwapata. Na nani ndiye alikuwa anatumia simu, si mimi. So ndio wewe unatumiangi simu every day, every time.
Eh. Eh.
Acha tuanze uchambuzi. Mkuu, ushai faint before? Are you strong?
Yeah, I'm strong.
Between men and women who cheat more in marriages.
Ni either. Hakuna mwenye hawezi cheat.
Tafute.
But.
Tunaanza na honi zile mbaya mbaya zenye tukipata na kucheka tu na kucheka tunalimiwa kweli. Ya iko. Tunaenda smash. Haiko. Tunaenda did you come outside? Haiko. Tunaenda squat. Hata you are the first man to make me squat. Naweza cheka.
We.
Haiko. Tunaenda sex. Haiko. Tunaenda smash sex. Hata threesome siku hizi zimekuwa common. Haiko. Hey. Tunaenda love. Enda mi amor.
Mm. Yeah.
Mi amor umechafua hapa na malove. Sitaki kusoma zenu. Tunaenda miss. Mi amor abezijaza.
Had a mistake. Hey. Kama simu ndio mpya.
Hapana, hiyo ndo nimeishi kutumia, hata yeye anaweza kuambia.
Bado. Acha nikusalimie. Endelea ni roho nzuri, ni msichana mzuri. Labda wewe ndio ukuwe mkora. Atulia tu tuangalie ya mzee pia.
Oh, ni sawa.
Kwa mke na mama. Bado unajiwaza sana.
Mm. Sasa.
Sawa. Okay. Kwani kuna jambo?
Bado. Si wewe ndio unatumia simu.
Mm.
Vipi?
Hmm?
Vipi?
Ah, bado nikipata nitakwambia. Usikuwe na wasiwasi.
Mhm.
Nikupange tu.
Ni sawa.
Hebu nikuulize dakika moja tu. Unajua msichana anaitwa Joan?
Eh, John ni best friend yetu. Eh.
Hii ni message gani 15th nimetea babe morning, how are you feeling today? Table tu una feel too bored. Imagine nilifika home and I realized sina my white thong.
What?
I forgot my thong jana kwa guest house. And if you remember well, you're the one who bought it. I'll get you another one for you baby, no worry. Ni game ilikuwa sweet babes and we forgot. Told you my wife since apate ball. Nikisirani, so you're the one who calms me down baby, that's why I go down on you nakupenda. That's my man, I love you more.
What?
Uko na ball?
Eh, niko na ball ya 3 months.
Uko na ball? Ya 3 months.
Eh. Mhm.
Nipata simu yake.
Babe, nikuulize. Ulikuwa wapi Sato?
Sato mimi nilikuwa job.
Ulikuwa wapi wewe mwanaume? Ulikuwa wapi Sato?
Nilikuwa job.
Hiyo siku unakumbuka venye nilikuwa nashinda nikikucall, ulikuwa wapi?
Nakwambia nilikuwa job.
Sema tu kweli ulikuwa
Nilikuwa job.
after job.
Ulikuwa job. Job si unaendanga Sato ni weekend, si ndio? Unatokeanga saa ngapi job Sato?
Saa 8.
Alafu ulifika kwa nyumba saa ngapi?
Nilifika saa 2 but hiyo day tulikuwa na job mingi. Kulikuwa na kazi mingi sana.
Haya, niambie, ulikuwa unafanya nini na Joan?
Joan.
Eh, ulikuwa unafanya nini na Joan?
Ah, zi. Mimi sikukutana na Joan Sato. Sato nilikuwa job.
Acha, unataka kuniambia ni mimi kifo, sioni hii ni nini, sioni. Ulikuwa unafanya nini na Joan kwa guest house?
Ah, hizi ni messages zime.
Babe,
Maybe Joan ame confuse. But
siwezi amini ni wewe. Ulikuwa unafanya nini na Joan?
ah, zi. Mimi nilikuwa job.
Ulikuwa unafanya nini na Joan wewe mwanaume?
Nilikuwa job. Si nimekwambia tulia.
Bro, si useme, sema tu kweli.
Hebu tulia kwanza.
Ulikuwa unafanya nini na
Ulikuwa unafanya nini na Joan kwa guest house? Na alafu tangu lini ukaanza kwenda kwa guest house?
Tulia, tulia kwanza.
Unaniambia nitulie, nitulie nini?
Nakwambia nilikuwa job.
Imagine, unaona Joan, Joan ni best friend yangu, hadi huyo anamjua, anakujanga kwetu. Kumbe anakuanga amekuja kunigongea. Na si the first time, anasema eti mpaka kuko. Babe, ulikuwa unafanya nini na Joan?
Nakwambia Joan, nakwambia mimi nilikuwa job.
Ulikuwa unafanya nini na Joan?
Sato nimekuwa job hadi late.
Na mbona anasema aliacha white thong yake?
Nakwambia hizo messages ni kama ameconfuse.
Alafu eti ni wewe ulimbuyia, kumaanisha umekuwa ukinicheat, si ndio?
Hapana.
Umekuwa ukinicheat, si ndio?
Ah, si hapana babe.
Na venye unanidanganyanga, venye unanipenda babe.
Hebu tulia kwanza. Hebu tulia kwanza.
Yaani tangu nipate ball, uliona the best thing unaweza fanya ni kunicheat.
Ah, zi.
Alafu unanicheat na best friend yangu. Haje sasa?
Hapana.
How?
Hebu tulia.
Ni nini unaniambia nitulie, nitulie nini?
Tulia, tulia babe.
Mi nimekuambia hii kitu imeisha.
Tulia.
Imeisha, mi sitaki kusikia stori zako tena. Kama ni mtoto nitajilelea. Hata heri nimwambiange babake alikanyangwa na lori akakufa.
Hapana. Hebu tulia.
Hapana, hakuna cha kupena kusema hapana. Nitulie, natulia nini?
Tulia babe.
Mbona nitulie? Mbona nitulie? Hii miaka yote, the trust I've given you.
Usimpige man.
Tulia, tulia.
Umeona tu ni break. Alafu niko na kisilani juu nimepata ball.
Sikucheat.
Kwani hii ball ni ya nani?
Sikucheat.
Kwani ni ya nani?
Ni yangu, ni yangu.
Na nini ni shida?
Tulia. Na mimi nimekwambia sikucheat. Joan, kukuwa na Joan.
Sema tu ukweli mkubwa, acha kuinsist kitu inaonekana.
Sema tu ukweli, unashinda ukibeat around the bush.
Hapana, nasema
Sema tu apologize kama kuna ball.
Mimi naona Joshua ni cheat na hakuna kitu ingine itaendelea, hii kitu it is over.
hakuna venye naweza apologize kitu haiko. Nimekwambia enda tu.
Sasa bado nakataa na
Kitu haiko babe.
Si utulie kwanza. Hebu tulie.
Uje wewe si babe wangu, we mwanaume, we ni fala, we ni gasia, niache.
Tulia kwanza tusolve.
Ah, niache. Niache.
Tulia.
Mna solve na nani?
Na solve na wewe.
Toka leo unisahau.
Tulia babe.
Hakuna cha kutulia, niache wewe.
Tulia.
enda tu apologize, useme ukweli tu.
We. Babe.
Usikatae hata kitu inaonekana.
Hebu babe tulia tu tusolve hii kitu.
Enda umbeg tu na umwambie ukweli. Usimdanganye.
Kwanza mwambie hayo.
Lakini si ni ukweli.
Ni wewe umeleta hii simu.
But si ni ukweli.
Sisi.
Haya. Sawa basi kama unakataa. Jamaa anakataa hata kitu inaonekana. Katia hiyo kitu man.